Tuweze kuja kusikiliza neno lako, lakini kuutafuta uso wako. Tumeshafanya hivyo kuomba, na sasa tunakwenda kusikiliza neno lako. Tunaomba uweze kutubariki na mimi unitumie tu kama chombo katika jina la Yesu, amina. Niliwaambia haya sio mahubiri sana, ni tunasema ni kama kuwatia moyo, ni tafakari. Ni mahubiri mafupi lakini yenye kutafakari. Niliwaambia mwanzoni kwamba kuna maombi ya aina mbili. Wote nyinyi huwa mnaomba maombi ya njia moja, huwa mnapenda kumwambia tu Mungu, si ndio? Si ni kweli? Hata hapa tukiweka boksi hapa mtaandika tu mnayotaka, si mnamwambia Mungu eh? Lakini wengi huwa hawatumii njia ya pili, hawafanyi meditation, yani tafakari. Unapokuwa na maombi ya tafakari, unaruhusu Mungu azungumze na wewe, unaruhusu Roho Mtakatifu azungumze na wewe. Na in fact njia hii ni nzuri. Wewe unaweza ukajiuliza kwa nini Yesu alikuwa anaomba muda mrefu usiku? Unadhani alikuwa tu anaongea tu yeye? Kuna wakati alikuwa anakaa tu anasikiliza nini Mungu anamwambia. Na hii njia imetumiwa sana na mitume na manabii na wana matengenezo. Walikuwa wanaimba huku wanasoma neno la Mungu, huku wanakaa wanatafakari lile neno, na mwisho walikuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo ndicho ambacho nakiona katika siku hizi 10 za maombi. Tupo hapa kwa ajili ya kuonyesha kwamba ni wahubiri wazuri sana, ni kwa ajili ya wewe kupeleka moyo wako kwa Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kufungua moyo wako kwa Yesu. Unamweleza napozungumza hivi nataka neno likuingie huku unaongea na nani? Na Yesu kimoyo moyo. Na ndio maana nikaambia mwanzoni, usije hapa kunitazama mimi. Mimi ni mjumbe tu. Mimi najiita ni mtumishi wa Mungu niliyefungwa na injili ya Yesu. Uje hapa kukutana na Yesu peke yake. Ukilielewa hili, Jumamosi ile ya tarehe 10 na itakuwa 19, 18, utakuwa na shuhuda nyingi nzuri hapa. Nyingi. Kuna watu watatoa shuhuda hapa. Hata wengine naona mtaamua kabisa kama mlikuwa mna shida kwenye kujenga hapa, wiki hii mtafanya maamuzi kuleta vifaa mwanze kufunika ile jengo.
Amen.
Bwana asifiwe. Na nia kabisa ni kufanya matengenezo, kuwa na toba ya kweli. Toba ya kweli, kutubu dhambi zako zote. Yaani kama kuna dhambi ambayo inakusumbua, yaani kama hapa nitakaa wiki nzima kama hujaamua kuacha dhambi, yaani ni sawa na bure kuja kwako hapa. Kama hutoacha dhambi ya masengenyo, dhambi ya uchawi, ushirikina, uasherati, uzinifu, uongo, makundi ya ukabila na ubaguzi, kama hutoacha haya, yaani kuja kwako hapa kwenye maombi haya, hata kuja kwako kwenye kanisa hili ni sawasawa na bure. Na in fact ndicho ambacho tunakihitaji. Yaani hiyo ndio injili. Kama hujaamua kuacha dhambi, hujaamua kufanya toba, Kuvaa vizuri sio injili, ni lifestyle, ni mtindo wa maisha ya Kikristo. Si ni sawa eh? Kuvaa kistaarabu. Kuwa unakula nyama ama hauli nyama ni mtindo wa maisha tu, ni lifestyle. Sawa sawa eh? Sio injili. Lakini ni muhimu ukala vizuri, ni muhimu ukavaa vizuri. Lakini injili kiini chake kabisa, lengo ni wewe utubu, uache dhambi, uache maovu. Na ndipo uamsho na matengenezo ya kweli yatatokea. Kama mlikuwa mna tofauti zenu hapa, mnatofautiana, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, inabidi hizo tofauti leo mziache. Bwana asifiwe. Unatofautiana mzee wa kanisa, unatofautiana sijui na mchungaji, unatofautiana mshiriki kwa mshiriki. Leo ukisikia huyu anahubiri hauji. Hiyo unatakiwa uachane na hiyo tabia, maana hauji kanisani kumtazama Yesu, kumtazama mwanadamu. Unakuja kanisani kumtazama Yesu, kumwabudu Mungu kupitia Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya.
Amina.
Ndio maana unaona wanafunzi wa Kristo Yesu alipopaa wakakaa pamoja, ndio chanzo cha maombi ya siku 10, si mnaelewa vizuri? Wakakaa kwa pamoja, wakaanza kuomba, na walipoomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikawashukia. Kabla ya hilo waliziondoa tofauti zao zote, walitubu dhambi, waliungamiana, wakasameheana, Roho Mtakatifu akatawala. Wakaa tayari kwenda kuifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo hawa ni ushuhuda kwamba ukikaa ndani ya Yesu utaachana na uovu wote. Bwana asifiwe.
Amina.
Nazungumza na lugha hii, lugha ya kuongea na mgonjwa. Sisi sote ni wagonjwa hapa. Sisi sote tumeharibiwa na shetani. Yaani hapa hakuna mwenye afadhali. Hata mimi unaoniona hapa hakuna mwenye afadhali. Wewe ukisema mimi nina afadhali, afadhali mimi, hamna. Ni sasa utasema Yesu alikufa bure, si ndio? Ama Yesu hakufa. Hakuna mwenye afya hata mmoja. Right, kama saizi hapa tukiamua kufunguliwa kila mtu kwenye kichwa chake anachowaza, utashangaa. Tena mnaweza mkazipiga hapa. Mkazishika hapa namna hiyo. Leo mnaweza mkawa mnaimba hapa, mkazishika hapa. Tukashangaa polisi wakaja hapa. Kuna sehemu moja sitaki kupataja jina, lakini mshaisikia. Walikuwa kanisani, washiriki tu wakazishika bwana. Wazee piga piga na washiriki piga piga. Tabia za ndani zikaibuka, wakaanza kupigana mpaka waliokuja kuwasuluhisha, unajua ni nani? Ni polisi. Hawa ni wengine viongozi, wengine washiriki, hawakuelewana bwana, wakaanza kuzichapa. Yaani ukishamweka Roho Mtakatifu pembeni tu, na in fact kama Mungu akiamua kutufunua hapa jinsi tulivyo tunavyowaziana hapa, itakuwa balaa kubwa sana. Ila tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Bwana asifiwe.
Amina.
Tunamshukuru Mungu kwa neema yake.
Amina.
Na tunamshukuru Mungu kwa kanisa kutuandalia siku hizi 10 za maombi. Tunaanza mwaka na Bwana ili tufanye matengenezo. Ndio maana leo nimeanza na kwamba maombi ya leo ni muhimu kufanya matengenezo ya kuachana na tabia zote mbovu. Kuanzia mimi mwenyewe hapo unavyoniona mchungaji, lazima niachane na tabia mbovu. Ukikaa ndani ya Yesu, afya yako ya akili itakuwa safi.
Dunia hii sasa hivi inasumbuliwa na tatizo la ugonjwa wa akili. Kila mtu hapa ni mgonjwa, hata mimi hapa. Ni vile tu haujafikia nafasi ya kupelekwa hospitali, lakini una dalili nyingi za kuwa una tatizo la akili. Na shida ni hapa. Hapa. Shida ni wapi jamani? Ni hapa. Kuna watu wana hasira hapa. Yaani kuna watu hapa wana hasira za ajabu mno. Lakini katika maombi haya hizo hasira ziende kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna watu wana maneno makali hapa, ila katika maombi haya hayo maneno makali yaende kwa jina la Yesu.
Amina.
Yaani lazima Roho Mtakatifu afanye matengenezo ndani yenu. Na nataka niwahakikishie, Mungu asafishe vichwa vyenu wiki hii.
Amina.
Ili muwe na afya nzuri ya akili, muwe na afya nzuri ya mwili vile nimewaambia, muwe na afya nzuri ya kiroho. Tuone Biblia zenu. Leo tena mmeacha nyumbani Biblia. Uwe na afya nzuri ya kijamii, uwe na uwezo wa kuhusiana vizuri na wenzako. Kama uhusiani vizuri na wenzako, hiyo ni shida. That's a big problem. Kwa hiyo lazima tufanye mahusiano mazuri. Bwana asifiwe sana. Lazima tujenge mahusiano mazuri. Mahusiano mazuri sisi kwa sisi. Na hiyo ndio ishara kwamba hata tukiomba Mungu atasikia maombi yetu. Bwana asifiwe. Maana tumepona akili, tumepona mwili, tumepona kiroho, tumepona kijamii. Bwana asifiwe sana. Mwenzako akikosea, si unaenda unazungumza naye, unaambia Bwana, unatumia Mathayo 18. Unaambia ndugu yangu, mwenzako leo ulinikwaza, lakini sasa hebu tutafute chemba. Vijana wanasema njoo chemba hapa, si ndio? Tuongee, tuyajenge, tuyamalize. Haleluya.
Amina.
Badala ya kwenda tu unaanza kuongea ongea habari za mtu huko, unazishare kwenye social media, si unaziandika si wapi, unafanya nini? Hiyo ni sawa na kumchafua tu. Chukua Mathayo 18, ongea naye, omba naye. Bwana asifiwe. Akikusikia si rafiki yako. Akishindwa ndio peleka sasa kwa kanisa. Peleka kwa watu wawili watatu, alafu peleka kwa kanisa. Imeshindikana kabisa. Unamwacha. Unamwacha maana ushafanya sehemu yako. Kwa hiyo tukikaa ndani ya Kristo tunakuwa safi, tunajua kuomba sawa sawa na mapenzi ya Bwana. Leo jana tulisema Bwana tufundishe jinsi ya kuomba, na tuliona uongozo wa Roho Mtakatifu jinsi ambavyo Roho wa Mungu anavyotusaidia hata katika kuomba. Warumi 8 aya 20 ngapi? Ya 26. Tusome leo Mathayo sura ya 6 mstari wa 7 na wa 8. Inasema, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke. Leo somo leo linasema kuwa dhahiri ama kuwa wazi. Kuwa dhahiri au unaweza kusema kuwa wazi. Nanyi, Mathayo sura ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 8. Nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yetu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. La kwanza anasema mnaposali, si ndio? Msipayuke payuke, hiyo ni pointi ya kwanza. Unajua kuna watu hapa duniani, ngoja niwaambie, siku hizi kuna upepo mchafu umeanza kuingia kanisani. Na mimi pia niliuona nilipoingia kwenye hili kanisa. Niliuiga. Kwa mfano, Natoa mfano. Nilipokuwa na mtu akiletwa mwenye mapepo, si ndio eh? Sawa sawa. Naanza kuchukua Biblia sasa. Kwa jina la Yesu, toka. Naelewa vizuri? Toka, upo kifuani, toka, upo kwenye mgongo, toka, upo tumboni, toka. Tumekiaibisha kitabu hiki. Nafundisha hapa, mnielewe vizuri. Hiyo ni moja ya kupayuka. Nyingine unaanza story sasa. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, uliowatoa wana wa Israeli si Misri, ukawapitisha jangwani, ukawapeleka si wapi. Wewe Mungu wa Ibrahimu, wewe ukashusha moto, ukafanya hivi. Hey. Hapo umeomba kweli? Umeomba? Umeomba? Kwani Mungu anataka umtolee evidence? Eh? Mungu anataka umtolee evidence? Kwani wewe kuomba ni nini? Kuomba si ni kumwambia Mungu hitaji lako, si ndio? Kama mimi ninataka mke, naambia Mungu naomba unipe mke, si ni kweli? Lakini kianza kusema Mungu si ulimpatia John mke, Mungu si ulimpatia nani mke? Sasa hiyo ya nini? Kwani mimi nimekwambia uniambie mimi sinajua, si ni kweli? Ninajua. Wewe niambie kile unachokitaka. Kwenye Biblia wale wote waliokuja na mapepo, wakiwa na mapepo, Yesu wala hakuzunguka, alisema kwa jina la Yesu Kristo mtoke, ufunguliwe. Na waliwekwa huru. Uliona mapepo yanatoka. Tena wakati mwingine Yesu hata hakuzungumza nayo. Siku hizi tunazungumza na mapepo. Unaanza kumuuliza, "Ehe, umetokea wapi?" Nimetokea Zanzibar. Ehe, umekuja kufanya nini hapa? Yesu amekuja, ndio hiyo kazi umetumwa. Si huko ni kupayuka eh? Ehe, umetokea Zanzibar, ehe. Ehe. Hivi mko wangapi? Na wewe unaamini tena. Sasa akikwambia ehe, mimi nimetokea kwa mzee wa kanisa. Ehe, akwambie nimetokea kwa mzee wa kanisa. Tena mzee wa kanisa nani wa kwanza? Simama, leta nani yule? Aikwambia nimetokea kwa mzee wa kanisa. Utafanyeje siku hiyo? Eh? Si utamchukia mzee wa kanisa? Utasema mzee wa kanisa ameniroga. Hiyo ndio mifano ya kupayuka payuka. Ombea lile hitaji. Tena watu wa mapepo hatuombei, tunakemea. Haupigii magoti pepo. Mimi sipigii pepo magoti. Kwanza mimi naomba mara moja tu. Nikishaomba na wewe hapa, nikishakemea nimemaliza naondoka zangu. Si ukirudi tena nakwambia wewe nenda tu. Labda nitafanya mashauri na wewe. Mara najua nitajua kichwani kuna shida huko. Jamani, mnanielewa vizuri hapa? Mnanielewa vizuri? Hii tumeiga na ni kupayuka huku. Naweza kuimbia nyimbo. Na kesha asubuhi mpaka jioni. Kesho anarudi tena. Sasa siku moja ukiendelea kumuuliza maswali atakwambia mimi nimetoka kwa babu yako. Tena yule ambaye anakujaga kila siku asubuhi na mapema. Yaani ni kama mnaugua pepo linaugua pale, upo kwa waganga wa kienyeji na nyinyi mnazungumza nale ili liwapatie majibu na mtu ambaye anakufanyia ubaya. That's not Christianity. Huo sio Ukristo. Yesu hajawahi kufanya kitu cha namna hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alikemea kwa mamlaka aliyopewa na Mungu. Ndio maana jana tuliona alikuwa akiamka alfajiri na mapema akimeditate, akizungumza na baba yake. Na kulipokuwa na mkutano kama hivi, anajisikia kwenda kuomba, anaenda anaomba. Bwana asifiwe.
Jioni anaomba, anakuwa na nguvu, hata mapepo yakikutana naye yenyewe anatetemeka, yanaondoka. Wewe tena hapa unayasalimia kabisa, unayafanya kuwa ni rafiki zako. Wewe umekuwa ni kama shehe fulani hivi sasa, mamganga wa kienyeji fulani. Huo sio uumbaji wa Kikristo, huko ni kupayuka. Unanena kwa lugha za ajabu zisizoeleweka. Rika paka chaka paka si paka. Huko nako ni kupayuka. Ni kupayuka. Huko nako ni kupayuka. Mwenzako ametulia hapa, unaanza maombi pi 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 pi, hata watu wanasumbua watu kulala. Kwani ukiomba kimya Mungu hawezi sikia? Si anasikia? In fact hata ukiwa chooni ukiomba Mungu anasikia. Mi naomba kokote pale napokuwa mimi naomba, nakemea kabisa kwa jina la Yesu. Yaani tumekuwa na sisi kama wa mataifa. Siku hizi hata jana nimewaambia tunaanza kuiga na sisi. Mungu anatenda miujiza, ni kweli, si ni kweli? Sasa na sisi tunaanza kuilazimisha miujiza ndani ya kanisa la nani? La Mungu. Tunaanza kuilazimisha miujiza. Na sisi tuonekane tunaomba, tunatoa nani? Mapepo, tunatenda miujiza. Na hata wako ambao nao wako humu wanauza maji, wanauza vitambaa, wanauza sijui upako kwa siri siri, mnawafahamu wengine. Mimi nikikutana nao huwa nawakemea sana. Nawakemea sana. Tumekuwa yani tunaanza kuiga iga, na hii ni kwa sababu tunaangalia ma TV hayo, tunaenda huko kwenye mikutano yao, tunafanya nini? Tumekosa kufuata ile misingi kabisa ya kibiblia ambayo Mungu ametufundisha. Fungua tu moyo wako kwa Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unadhani unasikiwa? Hebu mimi niwaambie wote wanaofanyiwa hivyo, si ndio wale wale mnawakuta kila weekend wanaenda kuombewa, si ndio? Tena siku hizi wanachofanya, kuna watu wanaigiza kuwa wana mapepo, kuna watu wanaigiza kuwa ni wagonjwa. Tena kuna miujiza ya bandia inatengenezwa. Yaani ni vitu vya ajabu, wanatengeneza mpaka na moto unashuka. Ni vitu vya ajabu sana. Na sisi tunataka tuige hivyo. Hata tukiwa kwenye maombi ya public kama hapa, unaomba maombi lisali moja, unaomba watu wamepiga magoti, unaomba nusu saa, unaomba, yani unaomba watu wamekaa bado unaomba. Nenda kaombe nyumbani kwako maombi hayo marefu. Nenda msituni kule kaombe hayo maombi marefu. Lakini usiombe katika mikutano hii ya kanisa hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Omba maombi mafupi tu, dakika 5, 9 na 5, at least kidogo hapo. Nenda direct kwenye hitaji linalohitajika, Mungu anasikia. Kama kuna dhambi, kama ambavyo nimesema leo, unasema Mungu, mimi ni mzinifu, naomba unisamehe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiwe kama yule Farisayo, Mungu mimi nafunga siku 40, si ndio eh? Mimi nafunga, natoa zaka na sadaka, si ndio? Mimi Mungu sijui navaa vizuri, mimi sijui ni vegetarian, mimi sijui ni nani. That's okay. It's okay, sawa. Mungu anajua wewe ni vegetarian. Mungu anajua wewe unatoa zaka na sadaka, si ni kweli? Mungu anajua wewe unatunza ujumbe wa afya, ni vizuri. Hata mimi natunza ujumbe wa afya, ni vizuri. Navaa vizuri, anajua. Lakini Mungu anataka ufungue moyo wako kwake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Fungua moyo wako kwake. Mwambie hitaji lako. Mungu anataka asikie wewe unataka nini. Usiyumbe yumbe, si mara huku mara huku, wewe mwambie tu direct. Kwenye Biblia tuna mfano mzuri. Fungua kitabu cha Marko.
Marko sura ya 10. Unaweza tu kuanzia mstari wa 47 lakini mpaka 51. Lakini unaweza kurudi nyuma huko ukasoma mafungu mengine. Tunamfahamu Bartimayo, si ndio? Wangapi wanafahamu kisa cha Bartimayo? Mimi nampenda Bartimayo sana. I love him. Alikuwa ni mlemavu, si mnafahamu? Alikuwa ni mlemavu ama kipofu? Alikuwa haoni, si ndio? Alikuwa haoni, eh? Yes. Lakini hebu mimi nawaambia sasa kwanza, mwana wa Daudi ni rehemu. Si ni hivyo tayari? Mwana wa Daudi. Mwana wa Daudi ni rehemu. Katikati ya mkutano mkubwa, yeye alishakuwa ndani ya Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katikati ya kusanyiko kubwa, yule kipofu alikuwa tayari ameshakaa ndani ya nani? Ya Yesu. Kutano kubwa pamoja na wanafunzi walikuwa bado hawajakaa ndani ya nani? Lakini huyu Bartimayo kipofu alikuwa ameshakaa ndani ya Kristo. Ndio maana hakuwa na maombi marefu. Anasema, mwana wa Daudi unirehemu. Bwana asifiwe. Mwana wa Daudi unirehemu. Just simple prayer. Mwana wa Daudi unirehemu. Na walipokuwa wanamzuia, akasema okay, hata mnizuie vipi? Mwana wa Daudi unirehemu. Tapaza sauti yangu mpaka Yesu anisikie. Nataka nikwambie, asiwepo mwanadamu, yasiwepo mazingira yoyote, isiwepo na dhambi yoyote itakayokuzuia usiliitie jina la Bwana. Asiwepo mwanadamu yoyote, hata malaika ama kiumbe chochote, yasiwepo mazingira yoyote, isiwepo dhambi yoyote itakayokuzuia wewe usiliite jina la Bwana. Katika mazingira yoyote muite Bwana. Katika kusanyiko lolote la watu muite Bwana. Dhambi ile inayokusumbua inakuzuia, mwambie, iambie tangu sasa mimi hiyo dhambi hautoweza nizuia. Bwana asifiwe.
Amen.
Nitamwita Bwana ili hiyo dhambi niishinde katika jina la Yesu.
Amina.
Unajua Bartimayo kilichotokea, Yesu aligeuka. Yesu aligeuka. Akawatazama wale wanafunzi, afu akawatazama na kusanyiko, akaambia mwiteni aje. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwiteni aje. Na Bartimayo hakupoteza muda, alidhamiria, maana alimwamini Yesu. Bwana asifiwe sana. Na akaisikia sauti ya Yesu, maana hakuruhusu chochote kumzuia asikutane na Yesu. Akavua vazi lote akamfuata Yesu. Vua mzigo wote wa dhambi unaokusumbua. Vua kipingamizi chochote. Mimi miaka 20 iliyopita nilivua kila kitu nikamfuata Yesu.
Amen.
Na hakuna atakaye kunizuia mimi, hata wewe hapo, kumuita Yesu. Hakuna. Hata malaika yote hawezi nizuia. Na hakuna mazingira yoyote yanayonizuia mimi nisimuite Yesu. Na hakuna yoyote katika sayari, hakuna, yani hayupo. Hata ugonjwa hauwezi nizuia mimi nisimuite Yesu. Never. Nitamwambia Yesu kile kinachonisibu. Maana amesema hakuna chochote kitakachonitenganisha na upendo wa nani? Na amesema mwenyewe, njooni kwangu, Mathayo 11 mstari wa 28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana asifiwe sana. Amesema he said it. Na amesema tena, yaani nyinyi msisumbuke kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru na haja zenu zijulikane mbele za nani? Za Mungu.
Wafilipi 4 mstari wa 6. Na ile nyingine Mathayo sura ngapi? 11 na mstari wa 28. Kwa hivyo ndio maana hata kijana wa huyu mzee ambaye ameandika, kiongozi ameandika ili somo, alikuwa na kijana yake, alikuwa na nyumba tu, alinunua nyumba tu ndogo kwa hela yake ya kiuchumi, kwa uchumi wake. Baadaye akasema basi ngoja nijaribu kupanua msingi. Akapata mafundi wa kwanza. Katika kumwomba kwake Mungu alikuwa na mashaka mashaka, alikuwa na mashaka mashaka, Hakuwa wazi sana kwa Mungu. Wale wa kwanza, mainjinia wa kwanza wakamwambia hela nyingi sana, karibu dola 18,000 mpaka 20. Na injinia wale wa kwanza walipofika kutaka kutengeneza msingi, moja ya kifaa kimoja kikakosekana. Lakini baadaye Mungu najua anajibu maombi kwa njia nyingi sana, kulingana na hitaji lako. Jirani yake akawa na yeye aliita mainjinia kumtengenezea eneo lake, nyumba yake. Akaomba tu jirani yake. Alipomuomba akamwambia, naomba basi nao wakimaliza hapo waje kwangu, na akazungumza nao, wakaangalia eneo lake ambalo anataka kutengeneza msingi aongeze jengo. Baadaye akamtajia hela ndogo sana, akashangaa. Kutoka dola 18,000 mpaka 20 akatajiwa dola 2,500. Si hapo Mungu alijibu maombi? Dola 2,500 si ni ndogo sana? Mungu alijibu maombi. Lakini ni kwa sababu alitoa kwenye maombi yale yasiyo ya wazi, akaenda kwa uwazi, akamwambia Mungu hitaji lake. Jioni hii ya leo, marafiki zangu, nataka niwaambie Mungu yupo, anasikia maombi yetu. Katika mazingira yoyote yale anasikia. Ila usizunguke zunguke. Mwambie tu Mungu, mimi ni mgonjwa, niponye. Mimi hapa kiziwi. Kiziwi ndio wasiosikia eh? Naomba nisikie. Yesu alimuuliza tu Bartimayo jambo moja. Unataka nikufanyie nini? Hakuzunguka. Akasema mimi nataka kuona. Akaambia nenda zako, imani yako imefanya nini? Imekuponya. Jioni ya leo unayo imani na Yesu? Unajua Yesu anaangalia moyo wako. Hivi mnanielewa vizuri? Yesu anaangalia moyo wako. Je, moyo wako uko kwa nani? Msimameni jioni ya leo. Wewe rafiki yangu njoo ukae hivi uangalie hivi. Simamisha hivi tu. Njooni tu, nataka niombe na nyinyi. Nataka niwaombee, njooni tu. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba kwa Baba maombi yasikia, lakini tajikosesha, tuimbishe, ajitweka vibaya, kama tukimwomba Mungu wa atasikia. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi yasikia.
Ni imani yako tu. Haleluya. Ni imani yako. Hauhitaji kuzunguka sana, mwambie Yesu hitaji lako. Kuwa dhahiri, yani kuwa wazi. Mwambie Yesu unachokitaka. Mimi nakupa tu dakika 2 3. Naenda kuomba na wewe jioni ya leo. Bwana asifiwe. Mwambie Yesu tu nini unataka. Unataka nini? Usiunge sana. Mwambie Yesu kile unachokitaka. Bwana asifiwe. Hey, kama unataka Mungu alete kwanza kwa nini alete mfadhili? Nyinyi wenyewe tu. Mwambie Mungu nipe hela nimalize jengo hili. Si ni sawa? Kwani hawezi kupa wewe hela? Eh? Anaweza. Anaweza. Hata wewe unashika kichwa anaweza kupa hela. Bwana asifiwe. Anaweza. Tuombe. Baba yangu na Mungu wetu, nakushukuru kwa jioni ya leo. Jioni ya leo tena umesema tuwe wazi mbele zako, tusifanane na wale wa mataifa. Baba, hatujui kuomba. Tufundishe jinsi ya kuomba. Tusaidie katika wiki hii, siku hizi 10 za maombi, tukae ndani yako. Tukikaa ndani yako tutajua jinsi ya kuweza kuomba. Tutaifungua mioyo yetu kwako. Na kwa njia ya imani Bwana utatujibu na utatutendea sana mapenzi yako. Marafiki zangu hawa mimi sijui ambao wanayapitia. Lakini Bwana nimewaambia wachukue dakika kadhaa hapa kuleta yote ambayo yanawasumbua mikononi mwako. Ninaomba uweze kuyapokea, uyasikie na uweze kuyajibu katika utukufu wa jina lako. Sasa ni masaa matakatifu haya. Bwana, tunaomba tukuabudu katika roho na kweli. Tunarudi kwenye makazi yetu. Turudishe asubuhi katika ibada takatifu, na zaidi unitendee na mimi mapenzi yako, unipe neno la siku ya asubuhi Sabato hii katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Bwana awabariki sana.